Mume wangu umekucha tayari.
Ndio nashangaa. We Mama Mele. Mama Mele. Njoo kwanza. Za asubuhi.
Nzuri.
Sasa leo ilikuwa ni zamu yako ya mimi kulala huku kwako. Lakini sasa haitawezekana kwa sababu yule mtoto wa marehemu kaka yangu yule kijana anakuja hapa. Kwa hiyo yeye atalala huku, mimi nitaendelea kulala kwa bi mdogo kule.
Hivyo mwanaume, kwani kila siku mimi unanionea tu?
Na kuonea kwa lipi sasa?
Wewe kila siku unalala kwenye kila siku huko. Kwa nini kwangu mbona haulali?
Nimeshamaliza hivyo. Hapa naelekea stendi kwenda kumpokea kijana wangu.
Lakini unachonifanyia sio kizuri mume wangu.
Nimekufukuza?
Haujanifukuza lakini unanionea.
Basi ndio utulie mpaka kijana atakapoondoka ndipo mimi nitakuja kulala huko.
Haya mume wangu. Sawa.
Haya, baadaye. Na hivi kijana wangu umetoka mjini? Watakuonea wivu wewe. Watataka kuja kukutikisa kidogo.
Kwa nataka hapa kijijini wewe ndio konki kabisa.
Yaani hakuna mchawi anagusa hapa, nitakulinda kijana wangu.
Sawa mzee wangu.
Yaani kijiji chetu chote hiki hakuna anayenifikia.
Baba mdogo wewe konki.
Mimi konki.
Haya.
Kijana wangu usijali.
Ya, sawa sawa. Wewe hakuna kuelewa.
Yaani mimi ni kiboko.
Nakukubali mzee wangu. Yaani hata kipindi huko umekuja mjini. Mambo yako ni kula naona moto moto.
Bora moto fire. Yaani bora moto ni fire.
Sawa mzee wangu.
Wanasemaga fire vijana. Sasa hebu ngoja umsalimie mama yako mdogo.
Ah, mama.
We mama Tuma. Atakuwa ameenda kwenye maji maana we mama Tuma.
Abe mume wangu.
Njoo bwana, kuna mgeni huku amefika. Huyu ndio mamako mdogo.
Marahaba, hujambo?
Jambo
Nzuri.
Sasa huyu ndio kijana wangu niliyekuambia kwamba aliniachia kaka yangu. Kwa kiufupi ni mtoto wa kaka yangu marehemu.
Ah, sawa. Za huko ulikotoka.
Ah, salama kabisa.
Sasa kijana, wewe endelea na shughuli zako.
Upo huko?
Nipo huko mume wangu, niambie mume wangu.
Vipi mimi naona sasa tumbo kama halifanyi kazi hivi.
Ndio kama unavyoona hapa nimebandika maharage haya. Yakiiva hapa tuunge tupate chakula.
Unga upo?
Mume wangu, ushasahau kama nikwambia unga hamna?
Ash!
Umesahau kama jana nikwambia?
Sasa mwanangu, huyu ndo mama yako mdogo.
Naam baba. Ah, mama mdogo. Ah, nimemuona.
Katoto kabichi bichi, si unajua.
Mzee?
Sasa mimi nitatoka. Nitaenda kwa wazee wenzangu huko kunywa kahawa kidogo.
Sawa sawa.
Ehe, wakati humo tunapita barabarani humo njiani humo ulikuwa unaona mazingira vizuri.
Ah, mazingira nimeona toka
Kama unaweza ukaamua ukatoka kwenda kunyosha nyosha miguu, haina tatizo mwanangu. Ila sasa mazingira tumekuandalia huku kwa mama yako mkubwa. Hebu ngoja nikukabidhishe kwa mama yako mkubwa ili mimi nitoke sasa.
Ah, sawa.
Najua tutaonana baadaye. Ila sasa ukitoka jitahidi kuwahi kurudi kama nilivyokuambia, hiki kijiji wachawi ni wengi.
Lakini mzee si uko fresh.
Ila nitakulinda mwanangu.
Sawa.
Wewe Mama Mary. Mama Mary.
Abena.
Umelala? Ha.
Hapana mume wangu.
Mgeni huyu hapa.
Ah. Wao mwanangu, marahaba, ujambo wao mwanangu.
Mama Mary, msalimie vizuri kijana wetu ndani.
Unajua mimi tena uzee huu, yani bado basi ngoja basi mimi nikakimbilia nikafuate hapo unga mara moja.
Na ushaanza. Ah, wewe uwai basi, si unaona mboga yenyewe ipo motoni hapo.
Sasa hivi, sasa hivi.
Uwai basi.
Haya haya mke wangu.
Naye msaulifu huyo hatari.
Kama bahati yani. Mara ya kwanza na mtoto mzuri yule. Kwa kijiji kimechangamka.
Ah, mzee mwenzangu.
Niambie.
Habari za jioni ndugu yangu.
Nzuri, habari yako?
Salama bwana.
Ndio.
Sasa Haujaenda kwenye kijiwe cha kahawa pale?
ndio.
Maana mimi nimechelewa, nilikuwa namchukua mtoto wa kaka yangu marehemu yule.
Ndio natoka nyumbani saizi naenda kuchukua unga hapo mara moja dukani.
Haya, utanikuta mimi kwenye kijiwe cha kahawa.
Wewe ndio unaelekea huko?
Utanikuta pale.
Basi sio mbaya.
Wajukuu zangu, hamjambo eh?
Oh, nakaa kwa jirani pale.
Mara baba safi.
Huyu ndo mjanja huyu hapa.
Huyu mjanja sana. Huyu ndo yule mtoto wa nani pale yule. Wai wai wai. Tutakuta kahawa
baadaye.
Bye babu. Bye.
Asante dadangu. Nitakucheki wewe.
Haya, nitakuta.
Ah, usijali. Yaani lazima tuondoke wote kwenda Dar.
Kweli?
Niamini.
Nitafurahi.
Utafurahi sana kipenzi, yani hapa ni mwanzoni tu. Kweli? Nakupenda.
Nakupenda pia.
Ah, Chamanzi. Mwenyewe da anakaa pale da Buguruni.
Ah, da Buguruni.
Baba alituleta huku tulelewe na bibi baada ya mama kufariki.
Kama hapo hamna shida, maana hapo ni kikoa tunarudi zetu mjini.
Sawa.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Sasa kipenzi changu, baadaye.
Haya, baadaye. Asante.
Asante. Baadaye.
Haya, baadaye.
Dada.
Abe.
Nakuomba. Mambo vipi dada?
Safi tu.
Naomba namba yako ya simu.
Kakangu, mimi ni mke.
Usijali, tutaongea vizuri tu.
Sawa, ila kumbuka mimi ni mke wangu.